Zitakuwa bayana siri.
Wetu ambaye hapa yupo kwa nafasi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Alhaji Jabir Sheikh Mweli, lakini Mheshimiwa ambaye sasa yeye ndio mwenyeji wetu, naibu waziri wa kilimo, lakini mbunge wa jimbo letu la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mungu akubariki sana. Wewe ndio sababu ya sisi kuja hapa na sisi ni wageni wako wewe. Mheshimiwa wajumbe baraza la mashehe, nikianza na Shekhe Juma Osman Kemo na ndugu yetu Shekhe Nuhu Ngaso, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Dodoma mjini, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mkurugenzi wa madrasa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya BAKWATA Dodoma mjini, Mheshimiwa shekhe wetu wa kata hii Imam Tabaraniyu, Mheshimiwa mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Hombolo ndugu yangu Mwalimu Juma, na Mheshimiwa pia ndugu yangu katibu Bwana Abubakar, Mheshimiwa mgeni wangu na mgeni wetu kutoka jiji la Tanga, niombe asimame, ndugu yangu Shekhe Athmani bin Shekhe Shabani Hariri, mtoto wa shekhe katika mashekhe wakubwa jijini Tanga, na yeye huyu ni mkurugenzi wa madrasa jijini Tanga. Mheshimiwa, nashukuru kuzipeleka shukurani zangu za dhati kwa ndugu yetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kitendo chema kizuri cha kupigiwa mfano na kuigwa alichokifanya. Mungu akubariki sana. Na ndiyo dini inataka hivyo, watu wakitendeana mema watoleane shukurani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote atakaye kufanyeni jambo jema basi mlipeni. Jema hulipwa kwa wema. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, ikiwa hamtopata na nyinyi cha kulipiza wema wake kumlipa, basi ni vyema mkamwombea dua. Kwa jambo hili Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde ulilolifanya ni dua moja kwa moja hii, hata kama tusikuombee, lakini Mungu na malaika kama alivyosema mkurugenzi wa dawa, wewe tayari umebarikiwa. Na amesomea mkurugenzi wa dawa hadithi inayosema man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nyumba kwa ajili ya kuabudiwa, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti yote siyo ya Mungu, imejengwa lillah kwa ajili ya kuabudiwa Mungu. Fala tad'u ma'a Allah. Hii jumla inakuja kukuonyesha kwamba ukiingia msikitini hapaswi kuomba asiyekuwa Mungu. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya kuabudiwa Mungu nyumba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atalipa wema aliyoufanya huyo aliyojenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nyumba, Mungu naye atamjengea nyumba peponi. Sallu ala nabi. Huu ni wema mkubwa.
Haya ni malipo makubwa. Nimekanyaga mahala hapa tokea mwaka 2013, nadhani tarehe 3 mwezi wa 10, nimeweka jiwe la msingi katika msikiti huu, na mashallah watu wa Hombolo walivyokuwa wakarimu, wapenda watu, hadhira na shamra shamra zilikuwa kama hivi hivi na zafa kubwa zaidi. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa Mbunge kutekeleza wajibu wako. Wewe ni mbunge mwenye kujitambua, wewe ni kiongozi mwenye kujielewa, na sisi umma wa watu wa Dodoma tunajifaharisha kuwa na wewe. Umekuwa mwepesi kuitika mambo yetu. Umekuwa kama alivyosema baba mchungaji pale kwamba wewe si mtu mdini, unaitika popote unapoelekezewa wito, na huo ndio maana ya uongozi. Na sisi ni raia wako mahala ambapo katika jimbo unaloliongoza. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa hili ulilolifanya. Mwenyezi Mungu inshallah akufungulie milango ya kheri, milango ya riziki, milango ya baraka, ili uendelee katika zile sehemu zote ambazo umezitaja na una kumbukumbu nazo, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ndugu zangu Waislamu, tunatoa wito kwa viongozi wengine wasijisahau na Mungu wao. Mungu aliyokupa cheo hakwambii na kupandisha kafanye jambo kadhaa, bali unatakiwa wewe ujiongeze. Wengi wenye mamlaka ya vyeo, lakini wengi matajiri kuliko hata Mheshimiwa Anthony Mavunde. Ukimwambia ajenge choo cha msikiti hawezi. Tenki la msikiti kulataini ambalo halifiki pengine hata matofali 50 hawezi. Kutoa, ndugu zangu, ni moyo na si utajiri. Sisi kama viongozi wenu wa dini, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, sisi tunafikiwa na watu wengi sana katika maofisi yetu. Siku zote huwa nazungumza, nasema, Mheshimiwa DC, kwa nini viongozi wa dini wanakimbiliwa sana na raia na waumini? Nyinyi wa kwenu ni raia, sisi kwetu ni waumini. Wakiwa polisi wahalifu,
Jela wafungwa,
wengine wakiwa gerezani wanakuwa wafungwa, lakini kwetu ni waumini.
wakiwa Yanga wakiwa.
Lakini wakiwa Yanga, basi hiyo nimeiacha kidogo, nisije nikaharibu mchuzi hapa. Kamalizia DC mwenyewe. Kwa sababu viongozi wa dini tumekuwa wanyenyekevu, tunapenda waumini wetu, tunawapenda raia zetu, lakini hatuna kitu. Leo mtu anakuja, unasomoa risala mgeni rasmi, tumepungukiwa bati pengine bandari 3. Mwingine anakuja, shekhe, madrasa yangu inahitajia kupauliwa, sina mbao. Mwingine, bwana, kuna kiwanja cha kimetolewa, lakini tuna hofu kama tusipochukua pale itajengwa baa na msikiti, itakuwaje ibada? Umma, hata ukimuuliza baba mchungaji atakwambia waumini wanakwenda ofisini kwake. Ukija kwangu pale ndo kama hospitali ile, na wengi mashahidi. Lakini sisi hatuna. Twatoa wito kwenu na tunakushukuruni nyinyi mliovaa viatu hivi kuianza safari. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Lakini tunatoa wito kwa wengine wote waige mfano wa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, namna anavyojitoa katika shughuli za kidini. Hukuteuliwa kupewa cheo wala wananchi kukuchagua ukawa ni cheo kwako kuwa ndio utukufu na ukarilaksi, Waswahili wanasema ukalabata. Embu angalie raia, kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu wenye shida ya nyumba za ibada.
Ima ni msikiti au kanisa au madrasa au Sunday school, nyinyi ndio tumekuchagueni na mmepewa dhamana ya Mungu. Mtaulizwa siku ya Kiyama, mmefanyia nini mamlaka yenu na vyeo vyenu. Kwa hiyo mimi nizungumze slogan yetu ya Kibakwata, Mheshimiwa Mufti, ile ya jitambue, badilika, acha mazoea. Tunapoizungumzia makao makuu ya nchi, hatuzungumzii tu ofisi za serikali, hatuzungumzii tu kuhamia wizara, hatuzungumzii tu kuhamia idara, tunazungumzia hata nyumba za ibada ziendane na muonekano wa makao makuu ya nchi.
Takbir!
Iwe misikiti iendane na makao makuu ya nchi, kama vile operation niliyoanzisha mwaka juzi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba tuhakikishe misikiti yetu yote ile ambayo inahitajika kuboreshwa iboreshwe, na ile ambayo itajengwa basi ijengwe ya kisasa, iendane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Ndugu zanguni, nirudie tena kwa kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kazi kubwa ulifanya ya kuendelea kufanya operation ya kuboresha nyumba za Mungu. Naamini hapa si misikiti tu, hata makanisa huko napo unapokuwepo na kufuatilia sana. Hii ni moja katika imani. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndugu zanguni, baada ya hapa naomba nipige kwanza takbira tatu na nitangaze kheri nyingine, na kama nitaweza kusaidiwa na Ustadhi Ibrahim, mjumbe wa baraza BAKWATA wilaya na ni kada wa Chama cha Mapinduzi, azipige yeye tu hizi takbira, tuitikie Allahu Akbar. Naomba uanze Ustadhi Ibrahim kupiga takbira hizi. Hata maiki usipompa anapiga tu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Jazakumullah.
Asante, asante. Natangaza kheri nyingine imejitokeza kubwa kutokana na kheri aliyoifanya Mheshimiwa mbunge wetu kwa kazi kubwa aliyoonyesha, japo kaning'ang'aniza hataki niseme, lakini nasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Mola wako izungumze. Kwa Mheshimiwa DC acha niseme tu. Mheshimiwa DC amedhamini na ameahidi sehemu ya madrasa atajenga yeye.
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Na si kuahidi sehemu ya madrasa, na mwalimu atamlipa yeye.
Takbir! Allahu Akbar!
Mheshimiwa DC, Mwenyezi Mungu aijalie hija yako iwe hija mabrur wa saa mashkur. Hakika tunafarijika sana kuona viongozi wenzetu wanajitoa hivi. Tunatamani na hao wengine nao waone mifano hii na waige. Hebu njooni tu pale ofisini kwangu mseme, shekhe, kuna nyumba gani ibada haijamalizwa, madarasa gani bado, kiwanja gani hakijajengwa, sehemu gani, na faili kama mbili. Faili mbili zimejaa barua na maombi. Kwa hiyo ni waombe wengine nao wawaige hawa viongozi. Mbona hawa sio matajiri? Kutoa ni moyo tu, si utajiri. Mwenyezi Mungu inshallah awafanyie kila la kheri na awabariki kwa hili ambalo wamejitolea. Nilisema ndugu zangu, ni furaha ikizidi unaweza kutoa machozi. Naomba niishie hapa.
Takuwa bayana